Kumekuwa na vita kubwa kati ya Diamond Platnumz na Alikiba kurushiana vijembe. Tunafahamu sote kwamba Alikiba na Diamond Platnumz ni watu ambao kitambo sana wana bifu lao. Lakini hapa juzi Alikiba na Diamond Platnumz waliweza kuachia ngoma zao kwa wakati mmoja, ambapo Diamond Platnumz aliachia ngoma yake ya Enjoy, vile vile Alikiba alikuja akaachia ngoma yake ya Sumu. Hizi ngoma zilizoachiwa kwa pamoja bwana zimeleta mambo mengi sana, zimeibua vitu vingi sana ambavyo sisi wa Tanzania tulikuwa hatuvijui bwana. Tuliweza kushuhudia kauli ya Diamond Platnumz aliweza kusema kwamba kuanzia huu mwezi bwana hadi Disemba yeye atakuwa anakaa tu pale juu on training, wala hawezi kumwachia mtu yoyote akae, kwa sababu aliwapisha kidogo wao kwa wame relax, hawataki kufanya kazi, so baba yao amerudi. Kikubwa ambacho kimepelekea watu wengi kuzua tafarani huko mtandaoni ni hichi cha Diamond Platnumz kuhisiwa kwamba anakopi nyimbo za Wanigeria. Na hii imesababisha kupostiwa kwenye peji za Wanigeria na kuorodhesha nyimbo ambazo Diamond Platnumz ameweza kuzikopi kutoka kwa Wanigeria. Na hizo nyimbo ni hizi ambazo zinahisiwa kwamba Diamond Platnumz amezikopi. Namba moja ilikuwa ni Jeje bwana. Jeje hii Diamond Platnumz lipiga sehemu bwana. Akasema mambo ya kuumiza kichwa mimi sitaki bwana. Akaamua aibe kule. Nyingine ni Baba Lao. Na hii Baba Lao bwana inasemekana ni nyimbo ambayo Diamond Platnumz aliweza kuikopi, vile vile Wataniua ambayo alifanya na Mbosso Khan bwana, Mwindi wa Kusini. Hii nyimbo inasemekana alikopi kule kwa Asake. Ndio maana kuna kipindi fulani Harmonize aliweza kutupa dongo kwa Diamond Platnumz na kumuita bwana Asake wa Tandale. Kumbe bwana ni kuhusiana na hii issue ya kukopi bwana. Kubwa kubwa zaidi kuliko yote ni hii nyimbo ya juzi Enjoy ambayo tunaona Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine ameweza kuipromote sana. Vitu vingi sana vimeendelea kwa hii nyimbo, mapati manini yameendelea. So hii nyimbo inashangaza kuonekana kwamba imekopiwa bwana kutoka kwa wenzetu wa Nigeria. Kupitia ukurasa wa Alikiba bwana wa Twitter pale ukipita, ameweza kuposti na kusema tunadhalilisha mziki wa Tanzania na kufanya plagiarism 100%. Umizeni vichwa vijana. Sampling is okay but plagiarism no. Yani hapa Alikiba anataka hili dongo moja kwa moja alikuwa analirusha kwa kakangu Diamond Platnumz kumwambia kwamba kuiba bwana, kuiba nyimbo za mtu mwingine, kuiba kazi za mtu mwingine bwana, hiyo hairuhusiwa. Lakini kufanya kuchukua biti, kufanyaje inaruhusiwa, lakini sio kuiba kila kazi bwana. Kwa nini uibe? Wakati Diamond Platnumz sisi tunakuelewa kwamba wewe ni mwanamuziki bora hapa Tanzania, hautaki kuiba bwana. Na hii vita bwana, Makonde bwana ameingilia kati. Amesema mimi siwezi kuvumilia hii vita bwana. Kwa nini ivumilie? Kwa nini mtu akopi ambaye ameweza kujigamba hadharani kwamba mimi nitakaa on training mwaka mzima na sasa hivi skendo kwamba anaiba hii nyimbo. Inakuwaje bwana? Na mimi ngoja nitie neno langu hapa. Kupitia ukurasa wa Harmonize pale inasomeka kama Konde Gang, ameweza kuposti na yeye caption yake inasomeka tena, ameandika hii kwa herufi kubwa jamani, naomba mnielewe. Ameweza kuandika kusema no copy and paste. Yani hapa Diamond Platnumz anaonekana kwamba ana copy na kupaste, afu amemalizia na emoji kubwa ya kucheka. Makonde hii vita ameivalia njuga kwa sababu tuliona hapo nyuma nani Harmonize alikuwa amekaa kimya sana, lakini hili la kukopi na kupaste na mtu alikuwa anajigamba kwenye interviews anakwambia yeye bwana kuanzia huu mwezi hadi mwakani mwezi wa 12 yeye atakuwa anakaa tu pale juu bwana. Jamani, mambo ni mengi sana. Inakuwaje Diamond Platnumz mwanamuziki mkubwa bwana anaiba?
Anakuwa anaiba, na sio ni nyimbo moja tu, hapa zimetajwa nyimbo karibia 4, zote ameweza kuiba. Na kupitia ukurasa wa Diamond Platnumz Insta story pale ameweza kuposti, na yeye siku hizi bwana anatupostia vijembe sana hadi sisi mashabiki zake bwana tunachoka. Ameweza kuposti na kusema kwamba Agasti nina korabo mbili nzito za Kimarekani kwa ajili yenu. Trust me, we good. Mungu ni mwema na Bongo Flava itamaliza huu mwaka kwa hekima, kwa heshima. Hapa Diamond Platnumz ameonekana kutokujali kabisa hizi drama ambazo zinaendelea mtandaoni kwamba yeye anaiba kazi za watu. So yeye ameonekana kutokujali kabisa. Ameamua kuambia kwamba mwezi wa 8 kuna kolabo mbili zinakuja kubwa sana na Wamarekani. Sasa hizi kolabo zinazokuja hatoiba kweli hizi nyimbo au ataumiza kichwa? Aise jamani. Tunafahamu Romy Jons ni ndugu yake na Diamond Platnumz. Pia kupitia Insta story ya Romy Jons ameweza kuposti na kusema Diamond ungetoa nyimbo yoyote kwanza ili tuendelee na mambo mengine. So bala Romy Jons bwana anakuja kumtetea Diamond Platnumz, anakuambia bwana, hizi kelele za chura bwana hazimzui tembo kunywa maji. Hebu toa nyimbo nyingine ili tuendelee na mambo mengine. Mambo ni mazito sana yani. Do. So hapa bwana huyu Romy Jons anataka kuendelea kumtetea Diamond Platnumz badala ya kukaa kumshauri bwana, hivi vitu unavyovifanya tutafika kweli bwana? Watu wengi sana wameendelea kutoa komenti zao akiwemo Master J ambaye ni producer mkongwe sana wa hili game. So anajua vitu vingi sana. Aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema narudia tena, vijana mnapambana sana na siku hizi mnapiga hela ndefu. Sema msijisahaulishe kuwa safari ya international bado sana, naombeni muendelee kukaza zaidi, asanteni. Ha? So hapa kaka yetu hapa Master J au baba yetu alitaka kuwakumbusha Diamond Platnumz na Alikiba kuwa haya makelele wanayopiga mtandaoni haya hayana maana yoyote. So waendelee kukaza ili wafike international. Kaka yetu Diamond ambaye tulikuwa tumemwamini kumkabidhi ili gurudumu tayari ameshaanza kuharibu, naambiwa anaiba kutoka kwa huko Nigeria anatuletea sisi wa Bongo. Lakini haina shida, watu wana enjoy tu, au sio? Ukipita kwenye ukurasa wa Mwijaku bwana, kuna post ameweka pale, anaonyesha kabisa hiyo nyimbo ya Enjoy ilipokopiwa kwa msanii ambaye alikuwa ameshaimba, ameshaifanya hiyo kazi na Diamond Platnumz aliweza kuichukua kwa huyo msanii. So ukifanya kupitia pale kwa Mwijaku utakuta kile kipande ambacho kinasema kwamba wasanii wa Bongo bwana wanapenda sana kuiba, akiwemo Diamond Platnumz. Tunajua Mwijaku ni mtu fulani hivi ambaye anampondeaga sana Diamond Platnumz. Si Diamond Platnumz alimfanyiaga nini? Si hatuelewi, lakini imekuwa hivyo tu kwamba anampondea sana. Kitu kingine ambacho watu wamekiongelea, tunamfahamu dada yetu Mange Kimambi ambaye ni mtu ambaye waga hapiti kabisa na kitu chochote. Dada yetu Mange Kimambi bwana ameweza kukazia pale pale. Yeye alichofanya, amechukua zile posti za wa Nigeria walizoweza kumpost Diamond Platnumz, amezihamisha kwenye peji yake na kuandika ujumbe ambao unasomeka hivi: Wanigeria wametengeneza list ya nyimbo zao ambazo Diamond Platnumz kawaibia. Kasomeni comment za Wanigeria kwenye hiyo posti mpaka mtu unaona aibu kuwa Mtanzania. Du, dada yetu hapa Mange anakuambia kwamba yeye anaona aibu kuwa Mtanzania kwa sababu kijana ambaye tulikuwa tumemkabidhi ili gurudumu aliendeshe bwana, inaonekana anaiba kazi za watu, yani hatengenezi kama sisi tunavyomwamini. Damange ameendelea kwa kusema, Juma Jux, naamini haikuwa idea yako kuiba hii Enjoy kwa Wanigeria. I'm sure Dai ndo kakuingiza chaka. Hapa dada yetu anakuambia Juma Jux yeye Yeye yani haikuwa idea yake kuiba hii ngoma, lakini Diamond ndo amemfanya hadi akubali kuiba na jamani. By the way, kuna siku mwanamuziki wa Nigeria atamshow Diamond nao wanampotezea cause nyimbo zake za wizi haziwapunguzii kitu kwenye maketi yao, ila kuna siku ataingia cha kike, atafikishwa mahakamani na kulipishwa mabilioni. Huku tuko hapa du kwa hapa Diamond Platnumz ipo siku ataingia cha kike na atalipishwa mabilioni kwa maneno ya dada yetu Mange Kimambi. Tuendelee bwana na dada yetu alivyosema. Hapa amekuja ameendelea kusema official Alikiba, endelea kujitunzia brand yako na heshima yako. Wanataka kushindana na wewe mpaka wanaiba kazi za watu. Aibu. Sasa unafananishaje kazi ya wizi na kazi ya mtu? Kakaa chini na kuumiza kichwa. Unafananishaje Enjoy na sumu wakati Enjoy ni sumu kwenye sheria ya hati miliki? Jamani. Aya, dada yetu hapa anaendelea kwa kusema kinachonichekesha ni jinsi anavyojitutumua na hiyo Enjoy na huku ameiba kazi ya watu. Huyu dogo sio mzima kweli. Yaani hapa Damange anataka kumaanisha kwamba Diamond Platnumz bwana sio mzima kwa sababu anaiba kazi ya mtu alafu anataka kuishindanisha na kazi ambayo mtu amekaa chini ameitengeneza kwa akili yake mwenyewe. Inawezekana kweli? Hebu dondosha komenti yako hapo kama inawezekana hapo. Dada yetu Mange ameendelea kwa kusema hii ya kuiba nyimbo za Wanigeria ni moja ya sababu Diamond hayupo tena kwenye international. Hawawezi kunominate nyimbo ambayo imeibiwa, eh? Kama hii Enjoy itaishia kidimbwi na kitambaa cheupe. Haiwezi kuchaguliwa popote sababu ya hii issue ya hati miliki. Kwa hiyo hii nyimbo ya kaka yetu Diamond Platnumz bwana itaishia pale kitambaa cheupe, kidimbwi. Kwa hiyo hapa ingekuwa ni mashindano ya hizi nyimbo zote mbili ambazo zimeweza kutoka wiki hii bwana, ambao ni Enjoy ya Diamond Platnumz pamoja na Jux na hii Sumu ya Marioo pamoja na Alikiba. Kwa moja kwa moja bwana, Sumu ya Marioo na Alikiba bwana ingetembea kwa sababu ni kazi ambayo inaonekana haijakopiwa sehemu yoyote. Mimi nisiwe na maneno mengi sana. Mimi dondosha komenti yako hapo chini, pia mimi nitakuja kuisoma. So usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bye bye.